Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha za kutekeleza mradi huu ili kuhakikisha maji safi na salama yanapatikana kama ibara ya 100 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza. Aidha, tunashukuru kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2022 ndugu Sahili Nyanzabara Geraruma pamoja na wasaidizi wake kwa kufika ili kuzindua mradi huu. Tunawaombea kila la heri ili kazi ya ujenzi wa taifa letu iweze kuendelea. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, baada ya maelezo hayo mafupi, kwa heshima na taadhima, naomba wateja waliounganishwa na huduma hii ni sawa na asilimia 14.42 ya wakazi wa jiji. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, yafuatayo ni maelezo ya mradi. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ina jumla ya kanda 6 za utawala ambazo ni Mbalizi, Iyunga, Mbeya Kati, Iromba A, Iromba B na Uyole. Mradi wa maji Ntangano umesanifiwa kuboresha huduma ya maji safi katika kanda ya Uyole, hususan maeneo ya Ikanga, Iganjo, Mwahara na Inoro. Vyanzo vya fedha vya mradi huu. Gharama ya ujenzi wa mradi ni shilingi milioni 461,766,927 na senti 86 ambazo zimetolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji. Hali ya utekelezaji wa mradi. Mradi huu umetekelezwa kwa muda uliopangwa wa miezi 14 ambapo shughuli za ujenzi zilianza tarehe 1 Aprili 2021 na kukamilika tarehe 30 Juni 2022. Mradi huu ni miongoni mwa miradi 6 ya kimkakati ya muda mfupi ya kupunguza changamoto ya maji katika jiji la Mbeya. Kazi za mradi zilizofanyika ni kama ifuatavyo. Moja ni ujenzi wa banio katika chanzo cha mto Gogo. Mbili ni uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa bomba kuu aina ya HDPE lenye kipenyo cha inchi 4 umbali wa kilomita 1 kutoka kwenye chanzo. Kazi ya tatu ni ujenzi wa chujio la zege la kutibia maji lenye uwezo wa kuchakata lita 216,000. Na kazi ya mwisho ni ulazaji wa bomba aina HDP za kusambaza maji zenye urefu wa kilomita 5.52 zenye kipenyo cha inchi 6, 4, 3 na 2 kutoka kwenye chujio hadi kwa wateja wa mitaa ya Ikanga, Iganjo, Mwahara na Inoro. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu umekamilika na unahudumia wananchi wapatao 24,000 wa kanda ya Uyole katika mitaa ya Ikanga, Iganjo, Mwahara na Inoro. Aidha, kukamilika kwa mradi huu kumeleta manufaa yafuatayo. Moja, upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi ni asilimia 85 kutoka asilimia 54 ya awali. Mbili, maji yanayosambazwa yanatibiwa na yanakidhi viwango vya ubora kwa matumizi ya binadamu. Tatu, huduma ya maji katika mtaa wa Ikanga, Iganjo, Mwahara na Inoro inapatikana kwa wastani wa saa 23 kutoka saa 10 za awali. Na mwisho, mradi umeboresha afya na ustaarabu na maendeleo ya wakazi wa mitaa ya Ikanga, Iganjo, Mwahara na Inoro. Ntangano kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2022 ndugu Sahili Nyanzabara Gerarama. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ina dhamana ya kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi. Taarifa ya utekelezaji wa mradi wa maji wa Ntangano kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2022 ndugu Sahili Nyanzabara Geraruma.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ina dhamana ya kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2012, jiji la Mbeya na vitongoji vyake pamoja na mji wa Mbalizi vilikuwa na wakazi wapatao 600,000. Kwa sasa idadi hiyo imeongezeka na inakadiriwa kufikia wakazi wapatao 870,000. Mahitaji ya maji ni wastani wa lita milioni 90 kwa siku, ambazo ni kwa matumizi ya majumbani, viwandani, biashara na taasisi. Mamlaka ina jumla ya vyanzo 18 vyenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 66.5 kwa siku na uzalishaji ni asilimia 74 ikilinganisha na mahitaji ya maji ya lita milioni 90 kwa siku. Mfumo wa mabomba ya kusafisha maji una urefu wa kilomita 952 ambao umewafikia wakazi wa jiji la Mbeya kwa asilimia 85 na mji wa Mbalizi kwa asilimia 95. Upatikanaji wa huduma ya maji ni wastani wa saa 19 kwa siku.
Niombe wale wanaokwenda na kiongozi wawe wachache kwa uwakilishi. Mwenyekiti wa chama awakilishi hapo, lakini ni naibu waziri mwenye wizara yake yuko pale jirani kabisa, kazi yake maridadi hiyo.
Kwenye eneo ya kwanza wanapita kwa njia ya mseleko, wanapita huku kwa ni bao ambayo inaangukia kwa ajili ya kuvuka. Wanaopita huku ile tope linabaki chini na ile maji safi yanatoka. Kwa hiyo lengo la mitambo kwa ajili ya kuondoa tope, sasa wanazunguka huku.